Al-i'rabu al-mahalliyu. Al-i'rabu al-mahalliyu. Al-i'rabu al-mahalliyu ni i'rabu ambayo inatumika pale ambapo tamko ikiwa ni mabni na ukaliona hapa lilipo ipo sehemu ya rafi'i, kwa maana sehemu ya rafi'i ni mubtada hapa lilipo, au ni khabar, au ni fa'il, au naibu fa'il, au ni ismu kana, au ni khabaru inna, au ni atabi'u lilmarfu'i. Maana itakuwa sehemu ya rafi'i, lazimika uijengee kwa ile alama iliyopo, lakini fi mahali. Kama kuna fatha, mabniyun ala alfathi fi mahali, unaangalia pale ilipo kama limekaa sehemu ya mubtada. Unajua mubtada ni marfu'un, kwa inajengea juu ya alama iliyopo unayoiona, lakini fi mahali kadha mubtada. I'rabu almahalli. Maana yake ni kwamba watakiwa ujue matamko ambayo ni mabni kwa hapa lilipo lipo sehemu ya kitu gani, na ikiwa liko mwanzo, je, ismu ikiwa mwanzo inakuwa nani? Ikiwa imetanguliwa na harfi ya jarri, na hapa utaona haibadiliki, itakuwa iko sehemu ya nini? Kwa hiyo unaijengea juu ya ile haraka iliyopo, au kama kuna sukun, lakini fi mahali kadha mubtadaa au fa'il au nini, kulingana nini na pale ilipo hilo tamko. Kwa katika somo hili walazimika ujitahidi kutambua sehemu za matamko katika nini i'rab. Tuko sawa? Sasa tumejifunza mambo mengi huku mwanzo, ndio haya ambayo yanarudiwa hapa. Lakini upande wa i'rabul mahall ndio fi mahali kadha kadha au la mahalla lahu min al-i'rab, ndio inayozungumzia nukta hii. Al-amthila: anta rajulun muhadhabun, wewe ni mtu mwenye kufundishwa adabu. Sa'adtu haula'i almasakina, nimewasaidia hawa maskini. Ataftu ala hadha almarid, nimemhurumia huyu mgonjwa. Ataftu maana ashfaqtu. La tashrabanna almaa alkadira, usinywe maji machafu. Hii ni hatua ya kwanza ya kujifunza mifano yetu hii. Hatua ya kwanza ni tafsiri. Hatua inayofuatia sasa ni kutafuta kile kinachotakiwa upande wa i'rab. Tukiangalia neno anta, neno anta hii ni udhamiri, na pale ilipo iko sehemu ya mubtada, na mubtada anakuwa ni marfu'un, na anta haijakuwa marfu'un, kuna fatha juu yake. Maana alitakiwa uijengee ala alfathi fi mahalli raf'i mubtada'un. Itakuwa anta dhamirun munfasilun mabniyun ala alfathi fi mahalli raf'in mubtada'un, fi mahalli raf'in mubtada'un, i'rabu almahalli. Na kikuwa ni mu'rabu, nikuja antu tuzipata tabu, si ndio? Kwa moja marfu bi dhammati dhahira kama Muhammadun rajulun muhadhabun. Lakini hii ni dhamiri au ni kalima ambayo ni mabniya, utalazimika uijengee juu ya ile haraka iliyopo na kujua kwamba hapa iko sehemu ya kitu gani. Ukishajua hiyo inakuwa i'rabu al-mahalli kwako, hutakuwa na shida tena. Hii inahusiana nini? Al-kalimatu al-mabniya. Kwa anta ni dhamiru raf'in munfasilun au dhamirun munfasilun mabniyun ala al-fathi fi mahalli raf'in mubtada'un. Rajulun itakuwa ni habari yake, muhadhabun ni sifa ya nani? Ya rajulun. Kwa hiyo inakuwa inamfuata rajulun katika i'rab. Sa'adtu haula'i almasakina, fi'li sa'ada inahitaji maf'ulun bihi, lakini haulai haikuja haulaa, imekuja haulai. Haulai Ikuwa ni mu'rab kuja haulaa au haulai, ukiondosha kusema sa'atul masakina ingetosheleza, lakini imekuja haulai kisha ikaja masakina. Kwa haulai inaonyesha kuwa kitamko ambalo ni mabniya na pale lipo liko sehemu ya nasbi almaf'ulu, manake imma hiyo sehemu ya rafi'i au nasbi au jarri au jazmi. Kwa ikiwa sehemu ya nasbi ziko sehemu nyingi, mansubati 15, si ndio? Kwa hiyo kama marfuati ziko saba, naangalia hapa ilipo kama ni sehemu ya rafi'i nini? Ni fa'il au naibul fa'il au mubtada au khabar au kitu gani? Sasa hapa ilipo haulai, muda wa kuwa fi'li saada inahitaji maf'ulu bihi, kwa haulai, ha ni harfu tanbihi, ulai ismu al-ishara mabniyun ala al-kasri fi mahalli nasbin maf'ulun bihi, mabniyun ala al-kasri fi mahalli nasbi maf'ulun bihi. Kwa hiyo i'rabu al-mahalli mahalli nisbatu ila mahalli fi mahalli, tunasema al-mahalli. Hii kama vile nisba Tanzaniyun, Kenyiyun, Ugandiyun, lakini kwenye i'rabu unatia fi mahalli. Ipi? Mbona kama vile naamrisha rudia i'rabu hiyo. Au ndio lugha ya watu wa Msakangotoni?
Yaani tuwaulize.
Faki atatuambia baadaye. Kwa hiyo hii hau, yani tuna kwanza hii tau hapo, tuangalie tau pia. Saatu, saatu. Tau ilipo ni kalima ambayo ni mabniya na imejengewa ala dhammi, lakini fi mahali rafi'i, ambayo ni fa'ili pale ilipo. Sa'atu fi'lu madhi mabniyu ala sukuni liittisalihi bita'i almutaharrika, wa ta'u almutaharrika dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'i fa'il. Hapa ilipo fi mahali raf'in fa'ilun. Alafu hii haulai, ha ni harfu tanbihi kama kawaida. Kwa ishara inaanzia wapi? Ulai. Ulai ismul ishara mabniyun ala al-kasri fi mahalli nasbin maf'ulun bihi. Kwa nini? Kwa sababu fi'li saada ni mutaaddin, inahitaji fa'il na maf'ulun bihi. I'rabu al-mahalli inapatikana kwa neno ulai. Ama al-masakina hii ni badalun li haulai. Manake unaweza ukaitoa haulai ukaiweka almasakina mahala pake ikawa imetosheleza. Kwa ni badali. Katika zile atawabul al-arba'a ikiwa nini? Badal. Kwa hiyo almasakina ni badalun lihaulai mansubun. Sababu huyu wa mwanzo ni mansubun mabni ala al-kasri fi mahali nasbi maf'ulun bihi. Kwa hiyo itakuwa ni badali yake pia itakuwa nani? Itakuwa mansubun. Inamfuata huyu wa mwanzo atakavyokuwa. Lakini hii almasakina kwa sababu ni mu'rab, haikuja haulai almasakini. Sawa? Haikuja almasakina kwa sababu ni mu'rab na inabadilika. Yaani maana yake ikiwa mubdalu minhu ni mabni, haina lazima kuwa badali iwe nini? Mabni pia. Cha kuangalia ni kwamba yawezekana nikaondoa haulai nikasema nini? Almasakina, na ikawa imetosheleza. Wal masakina ni badalun li haulai mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu aldhahiratu fi akhiri, kwa sababu ni jamu taksiri, sio muthanna, ni jamu taksiri ya miskinu. Nyingine ni ataftu ala hadha almarid. Ataftu ni kama sa'adtu. Irabu ya sa'adtu kwenye tau na ataftu ni moja. Ama sehemu ambayo ina utofauti ni ala hadha almarid. Ala tajua kazi yake, si ndio? Harfu min hurufi aljar. Lakini ha ni harfu tambihi. Ishara inaanzia hapa kwenye dha. Unajua kwamba ikija ala ismi ya baada yake ni majururu bikasratin dhahira, au kama ni musanna kwa yao ni abatan anil kasri. Lakini hapa nikuja hadha ala hadha, ibakia na sukuni yake, inabidi ujengee ala sukuni fi mahali jarri bi ala.
Ha harfu tanbihin mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Dha la hii inajengewa ala sukuni. Hii fatha hii unaiona hapa ipo tu. Yaani anazungumzia hii ha imejengewa ala fath. Sababu hiyo unapoiandika unaiandika hivi ha. Sawa. Hii ha hii inakwenda hivi. Yaani pakae fatha kusimama ha. Au unasema ala hadha almarid, ala hadha unasema vipi? Sio hadha. Anavuta. Sasa kuvuta ndiyo sukuni. Yaani huu ni uandishi tu, lakini kwa kusoma ni hadha ala ha. Sasa hii ha inapanda hivi. Kwa hiyo tunajengea ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab.
Kwa hiyo haulai napo
Pia hiyo hiyo. Kwa sababu ni ha alafu ulai. Ukiambiwa iandike kama unavyoisoma lazima utaandika hii. Kama vile ha mim ha, inabidi uandike hii. Iandike kama unavyoisoma ha, sio ha ya kwenye Qur'an, si ndio? Unavyoisoma lazima utaivuta ha. Sasa hii ya tambihi pia ha inaandikwa kwa fatha ya kawaida, lakini kwenye kuisoma ni kuna inapanda ina alifu. Kwenye mabni ala sukuni. Na anasema kullu madin sakin. Hapo ukisoma hivi hakuna sukuni, haionekani, lakini kwa sababu umeivuta tayari ni nini? Ni sukuni. Kwa dha takuwa ismu al-ishara mabniyun ala sukuni fi mahalli jarrin bi'ala, fi mahalli jarri bi'ala. Kwa maana yake tayari i'rabu al-mahalli imejengewa ala sukuni, lakini fi mahali. Unaangalia huyu ala anahitaji kitu gani kwa huyu hadha? Anataka awe ni majururu wake, lakini mbona kuna sukuni? Haitakuwa ni kalima mabniya. Kwa inaijengea juu ya kilichopo, lakini fi mahali, fi i'rabu al-mahalli. Ama al-marid inamfuata hadha, inakuwa ni badalun li hadha majrurun wa alamatu jarrihi al-kasratu adh-dhahiratu fi akhirih. So lazima nayo ijengee mabni ala al-kasri, la muda wako inabadilika, unakwenda nayo vile inavyobadilika. Ama ile ambayo ni mubdalu minhu naijengea kama kawaida, badal kama ni mu'rab unasoma kimu'rabu vile vile, usihangaike nayo kuijengea tena, kwa sababu ni badali yake, hii naijengea na hii pia nafanyaje, naijengea. Kaida hiko hivyo.
Sasa kwa hiyo in hadhafna hadha
Naweza kutumia marid.
yakunu almarid.
La ataftu ala almarid. Situsema badal, maana yake unaweza kuondoa hadha kutumia almarid na sentence bado iko vizuri. Ndio maana ya badal. Sema inna hadha al-amra adhim, fa inna al-amra adhim, na sentence ikawa iko vizuri wala haina shida. Naam, fi swali انتقلوا. La tashrabanna al-ma'a al-kadira. Tumesoma jawazimu al-fi'l al-mudari' uko mwanzo mwanzo kwenye la nahia, la nahia. Unajua kwa kazi yake ni nini? Kujazimisha fi'il mudhari, si ndio? Lakini kwa bahati sehemu ambayo inakaa alama ya jazma ambayo ni sukuni kuna fatha. Kwa nini fatha? Sababu inakuja nunu taukid. Kwa maana yake itabidi ujengee ala al-fathi, lakini fi mahali jazmi. Ila nahia. La nahia, nahiyatun jazima. Mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Tashrabanna fi'lun mudari'un mabniyun ala al-fathi fi mahalli jazmin, alafu litisalihi binuni tawkid. Au unaweza ukaenda nayo kwanza baadaye fi mahalli jazmi. Tarudia tena, tashrabanna fi'lun mudari'un mabniyun ala al-fathi litisalihi binuni tawkid fi mahalli jazmi bila nahiya. Rudia tena. Usadi yasema rudia, lisanu al-hali afsahu min lisani al-maqal. Yaani mtu anaweza kuangalia, unajua kwamba anahitaji turudie, sio lazima aseme. Lisanu al-hali afsahu min lisani al-maqal.
Mtu anawezekana ukamjua huyu ana njaa, hajasema, lakini ukajua huyu bwana hali yake ni ngumu kuliko akisema. Kwa sababu wala la nahiyatun jazima mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Tashrabanna tusema fi'lun mudari'un mabniyun ala al-fathi liittisalihi binuni at-tawkidi thaqila fi mahalli jazmin bila an-nahiya. Yani hii sehemu ya ba tashrabanna ba takiwa pawe na sukuni. Sasa kwa sababu kuna nuni taukidi thaqila lazima tuijengee ala al-fathi kama tulivyopitia huko mwanzo kwenye idhurba, idhurbanna, ijlisanna kwenye maadhi, hata kwenye nahia pia ni hivyo hivyo. Sasa hapa huwezi kuweka sukun alafu ikaja nini? Nuni taukidi thaqila. Hapatawezekana. Kwa hiyo hapa inalazimika uijengee ala al-fatha lakini fi mahali jazmi wala nahia. Sababu kazi yake tumeondoa nuni itakuja la tashrabe, la tashrabe almaa alkadira. Hapa hakuna kujengea tena, ni fi'lu mudhari'un majzum bila nahia. Na kwenda nayo hivyo. Lakini hapa fi mahali nasbi, fi mahali jazmi bila an-nahiya. Narudia tena. Sahali kabla hujauliza swali turudie alafu ndio ulize. Tashrabanna fi'lun mudhari'un mabniyun 'ala al-fathi liittisalihi binuni at-tawkid thaqila fi mahalli jazmin bila an-nahiya. Wa nunu tawkid thaqila harfun mabniyun 'ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Al-ma'a maf'ulun bihi mansubun wa 'alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Al-kadira na'atun lil-ma' wan-na'atu 'ala al-mansubi mansubun wa 'alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Naam.
Kwa swali langu ni kwenye mfano labda imeingia lamu nyingine ambayo ni lamu al-amri ya kujazimisha
Naam, hivyo hivyo.
kwa liyashrabanna.
Almaa as-safiya sio kadira tena hapo. Ili badilishe huko. Yashrabanna aliyun almaa as-safiya. Sema kadira tena sababu itakuwa kiafya haikubaliki. Utakwenda hivyo lamul amri. Mabni ala kadha la mahalla min al-i'rab. Tashrabanna wa ni fi'lu mudhari' mabni ala al-fath liittisalihi fi mahall jazmi bilam al-amr. Kama ni lam pia hivyo hivyo. Lamma hivyo hivyo. Kwa ujue tu kwamba kinachotakiwa hii kama ingekuwa si mabni ingejazimishwa kwa kitu fulani, lakini imekuja kitu kinazuia nini? Ile alama ya jazm kuonekana. Kwa inabidi ujengee kwa iliyopo, lakini fi mahali jazm, i'rabu al-mahalli. Naam. Ibrahim vipi? Al-bahthu kalimatu anta fi al-mithali al-awwali mubtada'un. Kalima anta katika mfano wa kwanza ni mubtada'un. Walam tadhhar 'alayha ad-dhammatu, haijadhihiri juu ya neno anta ile dhamma, li'annaha mabniyatun, sababu anta ni nini? Mabniya. Walau anna isman mu'raban halla mahallaha lakana marfu'an bidhamma, la ingekuwa kuna jina ambalo ni mu'rab likakaa mahala pa anta lingekuwa na marfu'an bidhamma. Manake tungetoa anta kusema Muhammadun rajulun muhadhabun, ingepata nini? Dhamma kama kawaida, lakini kwa sababu hii ni mabni inabakia katika hali yake, lakini fi mahali rafi. Walidhalika, kwa hiyo basi yuqalu, husema fi i'rabiha, katika i'rabu ya neno anta, innaha mabniyatun ala al-fathi fi mahali raf'in. Sasa kwenye i'rabu husemi innaha mabniyun ala kadha fi mahalli, ila hapa katika maelekezo lazima angize nini? Innaha. Kwa sawa. Lakini kwenye i'rabu useme anta innaha itakuwa ni shida.
Hapa akitoa maelekezo atatoa hivi, lakini kwenye i'rabu wewe una mabni ala fathi fi mahali kadha. Tuko sawa? Innaha ni anasherehesha utakachotaka kukifanya kule juu. Wa kalimatu haulai, neno haulai fil mithali thani maf'ulun bihi walam tadhhar alaiha alfathatu, haijadhihiri fatha liannaha mabniyatun, kwa sababu hii ni nini? Mabniya. Walau anna isman mu'raban, lau jina ambalo ni mu'rab, halla mahallaha, ingekaa mahala pa nani? Pa haulai, lakana mansuban bil fatha, yani nilikuwa inabadilika Muhammad Muhammad nikuja tena Muhammad moja kwa moja, si ndio? Labda kama unaweka mtu mmoja saadtu Muhammadan, saadtu Saidan, au ukatoa kama ni mmoja saadtu almiskina, tayari kubali nini? Fatha. Lakini kwa sababu hii haulai ni mabni, lazima itabakia katika nini? Katika hali yake, lakini baadaye mabni ala kadha fi mahali kadha, i'rabu almahalli. Walidhalika yuqalu fi i'rabiha, husema katika i'rabu yake innaha mabniyatun ala alkasri fi mahali nasbin. Walihadha sababi yuqalu fi i'rabi kalimati hadha, kwa sababu hiyo hiyo huko juu kwenye haulai na kwenye anta husemwa katika i'rabu ya kalima hadha fi mithali thalith innaha mabniyatun ala sukuni fi mahali jarri liannaha masbuqatun biharfi jarri. Aliyepawa watulie, maana tuvurugia. Wa fi i'rabi al-fi'li tashrabanna fi al-mithali al-akhir, katika mfano wa mwisho innahu mabniyun ala al-fathi fi mahali jazmin libinaihi, sababu nini? Ule kujengewa kwake, wa dukhuli la annahiya alayhi, ule kuingia la annahiya juu yake. Kwa hiyo tujengea mabniyun ala al-fath fi mahali jazmi bila annahiya. Alqaida: idha waqa'at kalimatun mabniyatun, itakapotuka neno ambalo ni mabniya, fi mawdi'in, katika sehemu, min mawadhi'i rafi'i, miongoni mwa sehemu za rafi'i au nasbi au aljarri au aljazmi, ikaa kalima mabni katika moja ya sehemu hizo, la yataghayyaru akhiruha, ambalo neno hilo halibadiliki mwisho wake. Kalima hiyo la yataghayyaru akhiruha, kule mwisho hakubadiliki, sababu nini? Ni mabniya. Yuqalu innaha fi mahalli raf'in au nasbin au jarrin au jazmin, tutasema hivyo ala hasabi mawdhi'iha fi aljumla, kulingana na sehemu yake katika nini? Katika jumla. Ndio kitu cha kuzingatia. Bayin ma fi al-ibarati al-atiyati min al-kalimati al-mabniyati allati fi mahalli raf'in والتي في محل نصب والتي في محل جر والتي في محل جزم. Nitasoma nikimaliza mshazipata tayari, nikugusa tutaondoka. Faraitu rajulan min alladhina jarrabu al-umura fasaltuhu an as-sifati allati tuksibu al-insana qabulan fi hadhihi ad-dunya faqala 'amil an-nas bima tuhibbu an yu'amiluka bihi wajamil man yujamiluka wala tuqassiranna fi wajibin alayka, usizembee katika fi wajibin alayka. Usema pia ni wajibu wako, si ndio? Nairudia tena hii, wala tuqassiranna fi wajibin alayka wala tumakkinanna washiyan an yufsida ma bainaka wa baina an-nas. Washiyan ni mbea, wishaya ni umbea. Sema raaitu rajulan, nimeona mtu, minalladhina, miongoni wale ambao jarabu al-umura, waliojaribu mambo, ya kweli jaribu ili nitafanikiwa, na akafanikiwa kweli. Fasaltuhu, nikamuuliza, ani sifati allati, kutokunako sifa ambazo tuksibul insana qabulan, ambazo zinamchumia mtu kukubalika fi hadhi dunia, yani ambazo akizifanya watu watamkubali. Faqala amili nasa, wafanyie watu bima tuhibbu an yuamiluka bihi, Wafanyie watu kile ambacho wewe mwenyewe unapenda wakufanyie. Kama upende kufanyiwa basi pia usifanyie nini? Mwenzako. Wajamil man yujamiluka, namfanyie mujamala na mulatafa na huruma yule ambaye anakufanyia mujamala. Anakuja kufanyia uzuri basi fanyie uzuri naye. Wala tuqassiranna fi wajibin alayka, usizembee katika wajibu uliokuwa juu yako. Wala tumakkinanna washiyan, wala usimwezeshe, usimmakinishe na kumwezesha mbea an yufsida, akaharibu ma bainaka wa baina nas, yaliyokuwa baina yako na watu. Ukiona wewe anakujia vibaya usimpe hiyo nafasi. Mbane vizuri ujue jamaa ashagundua siri yake, nataka niharibie na watu. Kwa hiyo na usimpe nafasi, yani kumpa tamkini, kumpa cheo. Makka na yumakinu amepata cheo, si ndio? Kwa sababu nampa cheo atakuharibia. Ingie kwenye nahwu, ilikuwa ni mawaidha machache kwa kuna raaitu yote hiyo tao mutaharrika kwa sababu ya nini?
في محل رفع فاعل.
Fa'il. Nyingine haraka haraka
الذين في محل جر.
alladhina bimina. Nyingine tafuta tu yoyote hapo, lakini iende kwa mpangilio ni aula. Wawul jamaa,
لا تقصرن
wawul jamaa kwanza mabni ala
جرى
kwenye jarabu kuna wawul jamaa mabni ala sukuni fi mahali rafi. Nyingine
على الصفات.
ani sifati, asifati ni mu'rabu. Semaje? Lakini semaje?
لا تقصرن
La tuqassiranna mabni ala الفتح في محل
في محل جر، في محل رفع.
la tuqassiranna. Tumezungumza muda si mrefu, tumejadili sana. Mabni ala الفتح في محل جزم, اسمه لا ناهية. والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
ما بينك.
Ma bainaka, neno bainaka au yote ma iko sehemu ya nini?
ما في محل نصب.
Fi mahali naam, fi mahali nasbi maf'ulun bihi.
أن يعملك
An yu'amiluka, ipi sasa?
أن يعمل كاف
Kafu iko sehemu ya nini?
مضاف إليه
Hiyo ni fi'li an yu'amiluka.
مفعول به.
Kwa hiyo ipi sasa? Maf'ulun bihi, sababu hii ni fi'li, si ndio? Bima tuhibbu an yu'amiluka bihi, maana yake wewe ni maf'ulun bihi sahihi. Mabni al-fath fi mahali nasb. Nyingine
فسألته
fasaltuhu, yote hiyo au ha au ta.
الهاء في محل نصب.
Alha ukisema nini? Nasbi maf'ulun bihi. Nyingine
ولا تمكن
wala tumakkinanna mabni ala fi mahali
تمكنا على الفتح في محل جازم
jazmi kwa sababu ya la nahia. Sahihi. Nyingine ishasema tayari, mzee alikuwa amepumzika.
بما ما
Wapi?
بما
Bima hema unasema nini?
في محل جر.
Mahali jari kwa sababu ya ba. Nyingine
وجامل من يجاملك،
wajamil man man
جامل من في محل نصب.
ndio maana sahihi.
في واجب
Fi wajibin hiyo tu au mpaka alaika peke yake, hiyo ni mu'rab, kwa hiyo imekubali fi wajibin, ingia fana yakubali na
في
ولا تقصرن.
ishasema tayari ulikuwa
هذه الدنيا.
hadhihi dunya, hadhihi mabni ala,
نعم على سكون في محل
angalia hadhihi
مبني على كسر في محل اسم
fi mahali jarri.
في محل جار.
Sasa kwa nini mbona naona kama hiyo haina shida? Fi hadhihi imekubali moja kwa moja. Si kasira hiyo, na haja gani ya kujengea hapo?
أما kweli
Ni kweli sahihi. Hatujamaliza hii, jamaa ameridhika. Asema kwa sababu kuna kasra fi hadhihi si kweli.
si kweli kwa sababu ismu ishara.
Ni mshahara ni mabni. Kwa hata kama ina kasra bado ni mabni. Sio maana yake.
Sababu hii ikiwa mwanzo kama ni mubtada itakuwa hadhihi bintun. Si ndio? Sehemu ya nasbi raaitu hadhihi bintan.
Haibadiliki.
Haibadiliki. Kwa hiyo tutajengea ala kasri fi mahali
Fi mahali jari,
jari kwa sababu ya
kwa sababu ya hii ithnani harfu ya jar
kwa hiyo maana yake hiyo kasra iliyo kwenye hadhihi ni albina, sio i'rab. Si ndio maana yake?
ya mabni
Sawa. Sawa, tuende zetu. Nyingine alaika
عليك الكاف في محل جر.
fi mahali jari kwa sababu ya ala. Allati waikimbia allati ani sifati allati
Allah
na
من الصفات
ina allati kusema nini katika i'rab?
sema
Rafi, jarri, jazmi, nasbi.
Jazm
Mahali
محل جر في محل جر
jarri sifa ya nani? Ya sifati.
sifati
Naam, twende.
أن يفسد ما بينك
Ayufsida ma kakako alizungumza au alizungumza
aliyetaka
aliyeshamaliza.
أن يفسد
Bainaka, labda tuseme bainaka, kwenye bainaka kusema nini? Hiyo kafu.
في محل نصب
Bainaka ka mudhaf na mudhaf ilayhi mahali jar.
جر مضاف
Bihi nayo
hii
ina shida tena, sema arabu hiyo bihi.
mabni ala al-kasr
sio alizungumzia bima.
Alianza na hii alipokuja kujisaidia tayari ya tawahai kwamba kuna mao, kaanza nayo na bihi sema jari sema nasb hiyo hao sababu ya nani?
sema jar ya bao
Kwenye mu'rab wal mabni,
mabni
mabni zote ni mabniya, si ndio? Kaida hii basi. Tafsiri pamekaa vizuri. Kwa msingi ni muraja mkali tu. Yaani ukishazipitia kwenye kijibara chote unaangalia hapo sehemu ya nini. Mlango huu ukijua kuwa kitu fulani kwa sehemu ya nasbi, ya jarri, ya jazmi, tayari utakuwa mlango umekuwa mpesi kwako. Alfi'lu almudari'u almu'tallu al-akhiri. Kumbuka tumeanza na mazoezi. Tukianza mazoezi maana yake hatutoi muda wa mazoezi huko mbele. Tumeanza na mazoezi. Kwa hiyo tutasoma mlango, labda kama kuna swali huko mwisho.
Kiswahili cha waka, Kiswahili cha waka
Na waka ni kutokea au kutuka au kukaa.
kutokea basi
Na kutuka maana yake ni kitu pale, yani useme kitabu hiki kimetuka juu ya meza, maana yake iko juu ya nini? Sasa ukimsherehesha mwanafunzi la wakaati imemshinda, kwa maana mwambie halat, au imeshindikana kabisa kwa dharura jalasat. Yani hapo ndio akiwa hajaelewa hapo maana yake itakuwa huyo haelewi. Lakini jalasat sio tafsiri sahihi yani. Yaani lazima ushereheshe Kiarabu wanafunzi wa kufahamu. Halat wanakunja uso. Wakaati bado. Si nini bado. Wataka tu Kiswahili. Ambie jalasat. Au ukiona Kiarabu kimeshindikana onyesha kwa mfano. Unaona hiki. Hadha alkitabu waka ala madha? Ala almaq'ad. Hata utauliza wenyewe mama ana waka kwa hali hii mlioiona. Kwambia kimekaa ushamalizana ndio shughuli inakwenda hivyo. Kwa hiyo waka ni kutuka, kama kutuka najisi juu ya kitu fulani. Baada ya maelezo mafupi kwa mheshimiwa mbunge wa Mtwara, angalie alfi'lu almudari'u almu'tallu al-akhiri wa ahwalu i'rabihi. Alfi'lu almudari'u almu'tallu al-akhiri wa ahwalu i'rabihi. Fi'lu mudari ambao ni mu'tallu al-akhiri. Sababu ni mtu wa nahau, yeye amesema al-mu'tallu al-akhiri. Mtu wa sarfa anasema al-mu'tallu, yeye haangalii wapi mwisho wala katikati wala mwanzo, anakisoma kitendo chote. Mtu wa nahau yeye kazi yake ni mwisho, al-mu'tallu al-akhiri wa ahwalu i'rabihi, na hali ya i'rabu yake. Yeye cha i'rabu yake yapitwa vipi? Al-amthila: yataghadha al-ghulamu akhsha al-barda Limadha tansa wa'adaka. Yataghadha alghulamu, anakula alghidha, anakula kijana. Ghidha ni kile chakula ambacho akila kinamsaidia, maana kinapenya penya katika maeneo husika, nafanya kazi vile ambavyo vimebakia vinatoka. Alghidha ni chakula kwa muktasari. Yataghadha alghulamu akhsha albarda limadha tansa wa'daka. Fi'li yetu ni yataghadha, akhsha, tansa. Kitendo ikiwa ni mu'talul akhir kwa alifu, kwanza kitendo ikiwa ni mudhari kinakuwa ni marfui ikiwa hakuna nasibun au jazimun. Ikiwa ni sahihul akhir kitarufaishwa kwa dhammatu dhahira ikiwa ni cha mmoja. Ama ikiwa ni mu'talul akhir kwa alifu itabidi urufaishe kwa dhammatul muqaddara. Kwa nini? Kwa sababu inashindikana kudhihiri dhamma pale kwa sababu kuna alifu wapi? Mwisho. Kwa hiyo dhamma yake itakuwa ni muqaddara. Na pia hata kaida ya i'rab inaonyesha hivyo. Al-i'rab ni nini? Taarifu yake.
لفظا أو تقدير
Yani vurugu huwa taghyiru awakhiri al-kalim li ikhtilafi al-awamil dakhilati alaiha lafdhan.
أو تقدير.
Tuzungumzia lafdhan manake ni dhahiran, inaonekana ile mabadiliko yake. Jaa Muhammadun, raaitu Muhammadan, maratu bi Muhammadin, ile dun dan din ndio dhahiran. Ama takdiran ni pale ambapo kuna kitu kinazuia kutodhihiri hizi haraka. Kuna amili kweli, lakini haraka ya dhamma haina nafasi kudhihiri wala fatha, kwa inabidi tuikadirie. Kwa miongoni mwa maeneo ya takdiri ni ikiwa ni mu'talul akhiri kwa alif, kwa takdiria dhamma. Kwa yataghadha fi'lun mudari'un marfu'un tajarrudihi 'an an-nasib wal jazim au min an-nasib wal jazim wa alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddaratu 'ala al-alif mana'a min dhuhuriha at-ta'azzur. Yani imezuilia kudhihiri kwa hii haraka ya dhamma at-ta'azzur. At-ta'azzur huwa al-istihala, kule kushindikana, yani haiwezekani. Kwa inabidi ukadirie nini? Dhamma. Al-ghulam itakuwa ni fa'ilun marfu'un kama kawaida. Kwa irabu ya taghadha itakuja akhsha pia. Fi'lun mudari'un marfu'un litajarrudihi min an-nasib wal-jazim wa alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddaratu 'ala al-alif au ala akhirih mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Al-bardu wa fa'iluhu takuwa ni ana, al-barda itakuwa nini? Maf'ulun bihi mansub. Limadha tansa wa'daka? Limadha tansa wa'daka? Kwa hiyo utakuwa na tansa pia irabu yake inakuwa ni hivyo hivyo. Ama lam hapo itakuwa lam harfu jarrin, madha ismu listifhamin mabniyun ala sukuni fi mahalli jarri bi lami aljarri. Afu nakwenda nayo kama kawaida, tansa tatafuta fa'ili, baada itakuwa ni maf'ulun bihi mansub wa huwa mudaf, alkafu mudaf ilayhi. Ipi?
اسم شرط في هذا.
Ipi? Hii inachanganywa hii. Kuna tutakuja kujifunza kwenye somo nazungumzia al-mawsulu al-harfi wal-mawsulu al-ismi. Mawsulu al-harfi kuna mawsulu ambayo ni harfi, kuna an na nyinginezo. Ama al-ismi miongoni mwazo ni dha. Sasa dha ikichanganywa na ma inatokea nini? Sasa hapa ma na dha imekuwa kitu hiki kimoja. Maeneo mengine kuta ma kivyake na dha kivyake, i'rabu tofauti. Lakini hapa ni inaitwa nini? Murakaba. Ma ni kuchanganyika na nini? Na dha ikawa ismu istifham. Unajengea ala sukuni fi mahali jar kwa sababu ya lam aljar. Mfano wetu wa nne, anta tadnu min alkabashi. Anta tadnu min alkabashi.
Yasfu aljawu ya'du alhisanu. Anta tadnu, wewe unakaribia, min alkabsh, kondoo, unamkaribia kondoo maana yake. Unakuwa karibu naye. Yasfu aljawu inakuwa safi anga liko safi. Ya'du alhisanu, ada ya'du kule kutembea. Yani ule mwendo wa hisan wa farasi unatumia kutumia masha, kutumia ada ya'du. Yani fiili yake ni ya'du. Manake ni kwamba kila mnyama au kiumbe kina sauti yake na fiili yake. Ile sauti ina fiili yake, ina jina lake maana yake. Na pia kama ni mwendo, pia kila mtu ana ule mwendo wa kila mnyama una fiili yake ya kutumia. Sisi ndio kwa sababu tuwanyonge wa hiyo Kiarabu, lakini ng'ombe masha, wewe masha, kila kitu masha, si ndio? Maana yake ng'ombe na mwanadamu hakuna tofauti. Kwa sababu ya ule nini unyonge, lugha yetu iko chini, hatujui kila sauti na kitu chake. Kama ni ng'ombe baka bakatil bakara, si ndio? Lakini ana sauti yake na yani jina lake maalum. Kwa hiyo tukubali tu kuwa sisi kwa sababu ni Waafrika, Kiarabu si chetu, lakini tujitahidi tupate at least ujue kwamba huyu mbuzi, nitaka kusema ile sauti ya mbuzi nafanya natumia fiili gani. Kama zimeandikwa vyote hivi. Sauti ya mbuzi inaitwa sughaun, sughaun. Kwa sagha alghanam, ile sauti yake. Kama ni simba zaara al-asadu, sio baka al-asadu au saha al-asad. Kwa hiyo kila mmoja ina fiili yake. Almuhimu sababu ndio tunasogea huko, kuna asmaul aswati, majina ya sauti tunahitajika pia tuyajue huko mbele mbele kama uhai utakuwepo. Lakini hata kama hatujasoma pamoja, ushajua kumbe vitu vinahitajika, unavitafuta. Na shida yenu ni kwamba ukiambiwa unavitafuta basi uenda kuuliza, kusumbua walimu. Kutafuta kwenye kamusi huwezi. Hivi kamusi vitu vimewekwa wazi hapo. Kuandikia kama ni thagha mbele anakuambia sauti ya mbuzi unasema kadha, hii ni fiili yake, sauti yake inakuwa hivi. Kwa hiyo anakupa maelekezo. Sawa. Sasa hii tadnu yasfu yaadu, hii muda ya kuwa mu'tadul akhir kwa wao inabidi pia irufaishe kwa dhammatun muqaddara. Lakini hapa yawezekana kudhihiri dhamma, lakini kuna uzito. Haishindikani, lakini kuna nini? Kuna uzito. Maana ukisema anta tadnuwu min alkabshi yasfu aljawu ya'du, asawa ni uzito lakini haishindikani, si ndio? Kwa hiyo sawa. Sasa uzito huu mkubwa ambao Sheikh ameuona, Waarabu pia wameuona sana. Maana ikiwa mimi na wewe tuuona na mimi tunayokula hii migumu. Basi ni ishara kuwa ni tayari kuna kitu inaitwa nini? Adhauku salim. Adhauku salim, unavyozidi kupitia pitia maneno mengi ya Kiarabu kuna vitu tunavigundua kwamba kweli hapa pana uzito hapa. Yaani nahisi kabisa hapa kuna wepesa, kuna uzito. Sasa pia Waarabu baada ya kuona uzito huu wakaona hapana, hakuna lazima ya kudhihiri nini? Kudhihiri dhamma, tuikadirie. Ina sasa uko kwenye maelezo yako, yatadinu fi'lun mudari'un marfu'un litajarrudihi min an-nasib wal-jazim wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu al-muqaddaratu 'ala al-wawi man'a min zuhuriha athiqalu. Pia nini? Athiqalu, yani kuna uzito lakini haishindikani. Kwa inabidi kuikadirie kwa sababu ya huo uzito unaopatikana. Namba yetu 7, ashtahi ta'ama yajri al-ma'u ya'wi dhi'bu. Ashtahi ta'ama, natamani chakula. Yajri al-ma'u, yanapita maji. Ya'wi dhi'bu, analia mbwa mwitu, sauti ya mbwa mwitu hiyo. Ya'wi, awaya, ya'wi. Ruwaun ni sauti ya nini? Ya mbwa mwitu. Sasa hapa ni sawa na tadnu. Kuna uzito tu lakini haishindikani. Sasa kusema ashtahiyu, yajriyu, ya'wiyu, ikawa Yakubali, lakini kuna uzito. Kwa hiyo kwa uzito huu inabidi ikadiriwe nini? Ikadiriwe dhamma. Kwa sehemu ya ikiwa ni mu'talul akhir kwa wau na mu'talul akhir kwa al, kwa yau, itakuwa kudhihiri ile dhamma ni ngumu au ni kuna uzito, inabidi ikadirie. Kwa mfano tuchukua ya'wi dhi'bu, ya'wi fi'lun mudari'un marfu'un tajarrudihi min an-nasib wal jazimi wa alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddaratu ala al-alif ay ala al-ya'i mana'a min dhuhuriha athiqalu. Azib ni fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratu fi akhirih. Ama upande wa an-nasbu, ikiwa pia fi'li mu'talul akhir kwa alifu utakadiria fatha. Kwa nini bado ule uzito kule kushindikana ambako kumetokea kwa sehemu ya rafi'i, hata nasbu bado kunaendelea. Nasema awaddu ayataghadha alghulamu yajibu an akhsha albarda lan tansa wa'daka. Awaddu an yataghadha, an harf masdariyin wa nasbin wa istiqbali. Yataghadha fi'lun mudari'un mansubun bi an wa alamatu nasbihi alfathatu almuqaddaratu ala alif mana'a min dhuhuriha at-ta'adhuru. Alghulamu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Hivyo hivyo yajibu an akhsha albarda lan tansa wa'daka, takadiria nini? Fatha pia. Yani kwenye sehemu ya rafi dhamma muqaddara, sehemu ya nasb fatha muqaddara. Ama upande ikiwa ni mu'talul akhir kwa wao, sehemu ya nasbi inadhihirika fatha. Kwa nini? Ni nyepesi kama ilivyokuwa nyepesi kwa fi'li ambayo ni sahihul akhir. Akhafu an tadnua min al-kabish. Akhafu an tadnua. Kwa hiyo kama vile akhafu an tadhhaba wahdaka ila almadrasati, an tadhhaba. Yani hakuna tofauti baina tadnua na tadhhaba. Kuna wepesi wa kudhihiri nini? Ile fatha. Kwa hapa pia itakuwa fatha dhahira, sio fatha muqaddara. Akhafu an tadnua min alkabishi yasurruni an yasfu aljawu lan ya'du alhisanu, lan ya'du alhisanu. Hivyo hivyo sehemu ya ikiwa ni mu'talul akhir kwa ya itakuwa ni hivyo sehemu ya nasbi. Lan ashtahi at'ama uhibbu an yajri alma'u lan ya'wiya adh-dhi'bu, lan ya'wiya adh-dhi'bu, fatha adh-dhahira. Ama fi'li ambayo ni mu'talul akhir kwa alif au kwa wau au kwa ya, sehemu ya jazmu unaondosha harfu ya illa kote, kama ilivyokuwa tulivyojengea, tumejengea kwa harfu al-illa, na kama ni alifu kunakuwa na fatha kabla, kama ni wau kunakuwa na dhamma, kama ni ya kunakuwa na nini? Na kasra. Upande wa jazmu hivyo hivyo kwa kuondosha nini? Harfu ya illa. Lam yataghadha al-ghulamu lam akhsha al-barda la tansa wa'daka. Kwa kwenye irabu lam harfu jazmin wa qalbin, harfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Yataghadha fi'lun mudari'un majzumun bilam wa alamatu jazmihi harfu harfi al-illa wa hiya al-alif wal fathatu qablaha dalilun 'alayha. Al-ghulamu fa'ilun marfu'. Shamaliza. Ukija upande wa lam ashtahi, ashtahi fi'lun mudari'un majzumun bilam wa alamatu jazmihi hadfu harfi al-illa wa hiya al-ya'u wal kasratu qablaha dalilun 'alayha. Yani maana yake hii kasra lazima isike. Lam ashtahi, so lam ashtahi, lam ashtahi. Weka kasra tujue kwamba kuna kitu kimefanyaje, kimeondoka. Yani kule kuweka sukuni hapa ni makosa, hata kama unasimama. Utatupa shida kuwa baada ya kuondosha ile ya umekia sukuni au kasra au nini. Kwa hiyo kutakuwa na shida. Ili shida ituondokee, iweke kasra ionekane.
Kwa hiyo hii ni fi'lu mutaaddi
Ishtaha yashtahi. Lam ashtahi ta'am, kwa hiyo inakuwa hivi.
Ukija la tadnu min alkabshi, la nahiyatun jazima, tadnu fi'lu mudari'un majzumun bila an-nahiya wa alamatu jazmihi hadfu harfi al-illa wa hiya al-waw wa-dhammatu qablaha dalilun 'alayha. Kwa maana yake ni kwamba kitendo ikiwa mu'talul akhir kwa alif au kwa waw au kwa ya, unajazimisha kwa kuondosha harfu ya illa. Utakuwa umemaliza shughuli hapa. Ama hapa patakuwa na maelezo kidogo, lakini muda wetu hauruhusu. Kwenye nukta ya awaddu an yataghadha alghulamu, yajibu an akhsha albarda na akhafu an tadnu min alkabshi, sababu kuna an yasuruni an yasfu aljawu. Hii mifano. Na uhibbu an yajri alma'u, hii mifano tutaiwekea alama tukija kabla darsa nyingine tuibainishe inshallah. Kwenye awaddu, mfano wa kwanza awaddu na yajibu na akhafu, yasurru na uhibbu yajri alma. Inahitaji kidogo maelezo ya kina, maana kuna baadhi ya maeneo nayaona kabisa yanataka mafuulu bihi, lakini mafuulu bihi hatumuoni, si ndio? Mfano awaddu an yataghadha alghulam, yajibu an akhsha, patakiwa pawe na fa'il pale. Akhafu an tadnuwa, akhafu ni fi'il mutaaddi, si ndio? Inahitaji maelezo kidogo, kwa hiyo muda unahitaji tukianza inshallah wiki ijayo. Tusome bahth. Albahth, unzur ila al-af'al al-mudari'ati at-tis'ati fi al-qism al-awwal. Angalia vitendo vya mudari' 9 katika fungu la kwanza. Tajidha jami'an, unavikuta vyote mu'tallat al-akhir, ni vyenye illa mwisho. Athalathatu al-ula minha bil alifi, vitatu vya kwanza katika hiyo mifano 9 ni mu'talul akhir kwa alif. Wathalathatu thaniyatu, na vitendo vitatu katika kundi la pili bilwawi, ni kwa wao. Thalathatu thania bilwawi, mifano mitatu katika kundi la pili utakuta ni mu'talul akhir kwa wao. Wathalathatu alakhira, na kundi na mifano mitatu katika kundi la mwisho katika ile mifano 9 bilya ni kwa ya. Watajidha jami'an, na unaikuta yote mu'rabatan, fi'li wajada inataadda maf'ul wawili, mu'rabatan bikhuluha min nunai tawkidi wal inathi, kwa kule kuepukana kwake na nuni mbili, nuni ya taukidi na nuni ya inathi. Wa jami'aha marfu'atan, na unazikuta zote ni marfu'atan li khuluwiha min adawati an-nasbi wal jazmi, kule kuepukana na adawatu an-nasbi wal jazmi. Lakin masababu fi adami dhuhuri dhammati allati, ni ipi sababu iliyozuia kudhihiri dhamma ambayo hiya alamatu rafi'i fi awakhiriha, ambayo ndiyo alama ya rafi'i mwisho wake? Asababu anna akhira kulli fi'lin, sababu ni kwamba mwisho wa kila fi'li min hadhihi al-af'ali harfu illatin, kuna herufi ya illa. Wa harfu illatin in kana alifan, na harfu ya illa ikiwa ni alifu, ta'adhara dhuhuru dhammati alayhi, inashindikana kudhihiri dhamma juu yake. Wa in kana wawan au ya'an kana dhammuhu mustathqala, na kuwa dhamma yake ni nzito. Walidhalika lam yakun hunaka buddun, hakuna huko budi min baqa'i harfi illati sakina, lazima harfu ya illa iendelee kubakia ni sakina. Wa taqdiru dhammati alayhi, na kukadiria dhamma juu yake fi hadhihi alahwali, katika hali hizi. Unzur ila hadhihi alaf'ali nafsiha, angalia vitendo hivi hivyo hivyo, maratan thaniyatan fi qismi thani tajidaha mu'rabatan, unavikuta ni mu'raba kama kanat fi qismi al-awwal, walakinaha taghayyarat min ar-raf'i ila an-nasb, lakini vimebadilika kutoka rafi kwenda nasbi, lidukhuli adawati nasbi alaiha, kule kuingia adawatu nasbi katika hivi vitendo. Idha bahathna fi awakhiriha, tukiangalia mwisho wake, lam najid linnasbi atharan zahiran fi al-af'ali allati Akhiru kullin minha alifun. Tunaona kuwa nasbu, hatuoni nasbu athari yake, yani alama yake, sababu nasbu alama yake ni nini? Ni fatha. Atharan dhahiran hatuioni katika hivi vitendo ambavyo mwisho wake kuna nini? Kuna alif. Bikhilafi al-af'ali allati, kinyume na vitendo ambavyo akhiruha wawun au yaun, mwisho kuna wawu au ya, fa inna an-nasba fiha dhahirun. Sawa. Wasiru fi hadha al-ikhtilafi, nasiri ya tofauti hii, huku imedhihiri huku havikudhihiri alama za ya nasbi, anna al-alif yata'adharu taharikuha, kwamba alifu inashindikana kuiweka haraka, walidhalika tuqaddaru alaiha alfathatu fi hali an-nasbi, ndio maana inakadiriwa juu yake fatha katika hali ya nasb. Ama alwawu wal ya'u, ama wau na ya'u, fa min as-sahli, ni nyepesi an-nutqu bihima, kuitamka fatha kwenye matamko mawili haya, yani kuzitamka mbili hizi ambazo ni mu'tal akhir kwa ya na kwa wau maftuhataini, hadi ya kwanza nini zina fatha. Lidhalika tadhharu alaiha alfathatu inda an-nasbi, nadhihiri fatha wakati wa nasb. انظر إلى هذه الأفعال مرة ثالثة في القسم الثالث تجدها معربة كما كانت في القسمين السابقين، ولكنها صارت هنا مجزومة، يعني مجزومة لدخول عوامل الجزم عليها، فما علامة الجزم فيها معروف. نتأمل أواخر هذه الأفعال فنجدها محذوفة، وقد كانت ثابتة في القسمين السابقين، وإذا بحثنا عن السبب في ذلك لم نجد سببا سوى دخول الأدوات الجازمة عليها، فهي التي حذفت هذه الأواخر. جواز ndio ambazo hadhafat zondosha, bidhalika yakunu hadha alhadfu علامة الجزم، ndio alama nini ya jazm. Alqaida: الفعل المضارع المعتل الآخر، في المضارع والمعتل الآخر يرفع بضمة مقدرة، inarufaisha kwa dhamma almuqaddara ala alif walwawi walya, maeneo yote sawa. Wayunsabu bi fathatin muqaddaratin ala alif, unatoa kidogo usichanganye nazo za chini. Wayunsabu bi fathatin muqaddaratin ala alif, na ikiwa ni mu'talul akhir kwa alifu unasibishwa kwa fatha muqaddara. Wa dhahiratin ala alwawi walya'i, na inasibishwa kwa fatha dhahira ikiwa ni mu'talul akhir kwa waw au kwa ya. Wayujzamu bihadfi al-akhir, jazmishwa kwa kuondoshwa mwisho. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Naam. Kama kuna kitu itabidi pia tuviweke sawa zaidi, kama kuna maswali, kama kuna nini, jambo liwe wazi zaidi.